Tumefika hapa, kuna maswala kadhaa ambayo tunatamani kusikia sauti yako kuelekea kwa jamii, hasa katika lengo la kutafuta suluhisho la mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea katika jamii yetu. Kwa mfano sasa hivi tunasikia kuna masuala ya utekaji, masuala ya mauaji na watu mbalimbali wamekuwa wakipaza sauti zao. Kwanza ambacho tunataka tukifahamu, nafasi ya kwenu kama viongozi wa kidini ni ipi katika kukemea mambo haya ambayo yanaendelea kwa sasa hapa nchini?
Tukumbuke kwamba shetani hajazeeka na hajajiuzuru wala hajastaafu. Shetani bado yupo na dunia imekuwa kijiji. Maadili mmomonyoko, watu wanakuwa hakuna maelekezo, wanaondoka vijana tangu mapema nyumbani. Tumeshindwa kukaa nao kuzungumza juu ya jambo moja kwenye maisha, utu. Mungu alisema na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Mfano wa Mungu ni ule utu, kujali mwingine. Nikikuona hapo mbele nikuone kwamba unahitaji ulinzi wangu. Kwa tunahitaji sana kuzungumza habari ya utu sana. Sisi sio wanyama. Wanyama ndio wanaweza kulana huko mbugani, Mikumi na wapi Ngorongoro, wanatafunana. Hizi ni wanadamu. Tumeumbwa kwa ajili ya wengine. Yoyote namuona mbele nimuone anahitaji ulinzi wangu, anahitaji msaada wangu. Kwa hiyo tunahitaji sana kufundisha utu. Changamoto hizi za vijana wanakuwa kizazi hiki hawapati nafasi ya kuzungumza na wazazi, wanaondoka mapema nyumbani. Ulimwengu ule wa maswali kuanzia miaka 13 amemaliza darasa 7 anaondoka nyumbani. Atarudi nyumbani likizo kama mgeni. Nafasi ya kuzungumza nao haipo, ya kutengeneza utu. Na mwanadamu akipoteza utu, utu ni akili. Kwamba akili ifanye kazi, tupate ukombozi wa fikra kwamba hata tukiuana hakuna faida yoyote. Hakuna anayepata kitu, hakuna atakayeishi milele hapa duniani. Tutaondoka tukitengeneza utu, akili yetu ikifanya kazi, tusionane kama sisi swala na simba, tuonane wanadamu na tuna haki ya kuishi. Hapo tutasonga mbele. Na hii inatengenezwa kuanzia ngazi ya familia, jamii, serikali, nyumba za ibada zifundishe sana habari ya utu, tupate nafasi ya kuzungumza na vijana hawa. Kinyume chake roho ya unyama, ya kutafunana, ya kuuana itaendelea sana kwetu. Kwa hapa ni kengele kwetu viongozi wa dini, bado hatujafanya kazi ya kutosha. Wakati mwingine tumewaza mambo mengine, tumeacha kutengeneza kizazi hichi kwenye utu kinachoondoka nyumbani mapema. Kwenye ulimwengu wa maswali nilisema utoto utumwa, ujana maswali, uzee uchovu. Ukiwa mzee unachoka, kama ukiwa mzee usinzii basi wewe sio mzee. Wazee ndio wanaota ndoto, vijana wana maono. Kwa hiyo ulimwengu wa maono wa vijana, wazee ndoto. Ukiona mzee hata kanisani asinzie, amekaa mle ibadani asinzie, wewe sio mzee. Ndio maana mimi nimekimbia mapema. Mzee lazima asinzie. Ukiona unagoma mzee kusinzia, wewe msikule huyu. Kwa hiyo ulimwengu wa ujana wa maswali, na niliwaambia kuna maswali 39 ujanani. Haya maswali yakikosa majibu nyumbani, yakikosa majibu kwenye mambo ya elimu, anafundisha elimu tu. Hawafundishi ile utu, hawafundishi maadili. Jamii naye imemomonyoka. Haya mambo yanatokea. Tutalaumiana, kila lazima turudi watu wapate nafasi ya Mungu. Hata hawa dawa za kulevya, tatizo sio dawa za kulevya, watu hawanielewi. Tatizo sio heroin, tatizo sio cocaine, nafasi ya Mungu haipo. Ukimrudishia mtu dawa za kulevya nafasi ya Mungu, ataona ubaya wa dhambi, ataona ubaya wa kumdhuru mwenziwe. Kwa hiyo kubwa ni nafasi ya Mungu. Watu wakatae wakubali. Tukiwa na nafasi ya Mungu tutabeba akili, tutabeba utu. Yaani hata nikikutazama hivi nakuona we ni mtu hustahili kuuawa. Ni heri ukutane na mnyama leo kuliko kukutana na mwanadamu ambaye amepoteza utu. Ni hatari sana. Tatizo hapa ni maadili tu, mafundisho kuanzia ngazi ya familia ya kuwatengeneza watu kubeba utu. Na utu ni akili, sisi tuna akili. Haitatokea swala na simba siku moja wakae kikao wapatane, watatafunana mpaka parapanda atakapolia. Sisi tunakaa pamoja, tunaelewana kwamba huyu ni mwenzangu, ana thamani machoni pa Mungu. Dhambi yake iondoe thamani yake kama mwanadamu, thamani yake kama sarafu ya shilingi 500. Hata ikiingia toileti ukiosha iwe 150, huyu bado mwanadamu. Mapungufu yake hawezi kuondoa thamani yake. Kuzungumza kwake hakuondoe thamani yake. Tukifika hapo pa kuiona thamani ya mtu, akirudisha ukombozi wetu wa fikra kwamba tuna utu ndani yetu, tukiruhusu nafasi ya Mungu ndani yetu, hayo mambo hayatatokea. Hayo viongozi wa dini tuna kazi kubwa, badala ya kutukanana sisi tufundishe sana kwa nguvu zote utu. Sasa tunapanda madhabahuni kutukanana tu. Huyu anamsema huyu, anamsema huyu, mtu anajivunia dini yake. Tumeacha ajenda kubwa sana ya kupandikiza Mungu ndani ya watu hawa, ya waumini wetu. Kwa hiyo haya ni matokeo ya kufeli wakati mwingine, sio wote tumefeli, lakini inaonekana ni kengele na dalili ya kufeli. Watu hawezi kuuana kama nyumbu, hawezi kuuana kama punda milia, haiwezekani. Tutailaumu serikali, utalaumu watekaji, utalaumu nini, lakini ukitutazama hatuna Mungu, hatuna utu, hatuna ukombozi wa fikra.
Na hapo umegusia makundi mbalimbali kwenye jamii. Sasa kila kundi linatupia lawama katika kundi jingine kwamba kundi fulani ndilo ambalo linasababisha uwepo wa utekaji, uwepo wa mauaji ambao yanaendelea. Wewe binafsi msimamo wako ni upi kuhusiana na hichi?
Hatuwezi kumaliza tatizo kwa lawama hata siku moja. Hekima ni kutatua jambo bila kuzalisha mgogoro mwingine, ndio hekima. Yaani kuleta suluhu bila kuzalisha tatizo ndio hekima. Kwa hiyo kwa kukaa kulaumiana hatutamaliza hili. Lazima tukae kama taifa, tukae kama viongozi wa dini, tuzungumze wapi tumekosea, tumeanguka wapi. Adamu na Eva wakalaumiana, hakuna faida waliopata, wamefukuzwa bustani Edeni. Kulaumiana hakutusaidii. Tukae tukubaliane, sisi ni watu. Huku tunakokwenda huko tunapoteza utu, turudishe utu. Bana, miaka ya nyuma haikuwepo hiyo. Haya maadili mengine tunayoigiza haya mambo mengine tunayofuatia haya mambo ya kukosa kukaa pamoja kuzungumza. Hawa vijana wanaokuwa bila mazungumzo au maelekezo ya familia, wanaobeba tamaduni mbalimbali na utandawazi huu, turudi tukae tuzungumze. Viongozi wa dini tufundishe sana watu utu. Ukiua mtu ni dhambi. Hawa wakijua kwamba ni dhambi na Mungu ana nafasi ndani yao, wataona vibaya kuua mtu, kwa sababu lazima kuna hukumu baadaye. Mtu asipoamini hukumu anaua tu, anajua yeye ni yeye basi. Lakini kama akiona kweli kuna nuru ya neno la Mungu, kuna hukumu baadaye baada ya kuua, awe sikuua nikwambie. Kwa hiyo hapa kulaumiana hakutoshi. Tumeangukia wapi? Wapi tatizo limetokea? Sio hii kulaumiana unatafuta jibu sio jawabu. Iko tofauti ya jibu na jawabu, ndugu mtangazaji. 4 jumlisha 4 jibu unaweza ukaandika 2, jawabu 8. Japokuwa umekosa lakini jawabu ni 8. Dawa za kulevya ni jibu sio jawabu. Kuuana ni jibu sio jawabu. Hili wanauana sasa ni jibu la kukosa utu. Ni jibu la hasira na kisasi. Hili ni jibu sio jawabu. Yaani wewe hata ukiua watu ubaya utaendelea tu. Kwa kuniua hakutoshi. Tangu watu wanauana mpaka leo mambo ya ubaya yanaendelea. Unapiga kibaka pale mwingine anaiba. Kumuua au kumchoma moto hakusaidii. Tutengeneze utu. Kwenye makanisa leo saizi tufundishe habari ya utu sana. Na utu ni kurudisha akili ya mwanadamu. Yuko tofauti na mnyama. Mwanadamu, nikikuona mbele hivi nikuone unahitaji msaada wangu na ulinzi wangu. Tukifika kiwango hicho cha watu kumcha Mungu, maana kumcha Mungu iko kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Sio kuingia kwenye nyumba za ibada, kumcha Mungu. Mithali 8:13, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi na kichukia. Haya mambo matano tukiyachukia, sio kuyakataa, kuchukia uovu, kiburi. Kuua watu ni kiburi tu. Unaua watu unaona sawa, kiburi cha uzima. Na wewe utakufa tu. Wewe tukichukia uovu, kiburi, majivuno kwamba mimi ndio mimi, hawa wanasema sisi ndio sisi, mimi haiwezekani. Hayo majivuno hatufiki popote kwenye maisha. Tuchukie uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Siku tunalaumiana tu kwa maneno, hatufiki popote, vinywa vyetu vinatamka mabaya. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Mithali sura ya 15 mstari wa 4. Nikupende nikujali, unasema kama umekunywa supu ya ulimi wa mbuzi. Hatuelewani. Jawabu la upole ugeuza hasira, neno ulimizalo huchochea ghadhabu. Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza. Anaandika neno lipendezalo ni kama sega la asali. Mithali sura ya 16 mstari wa 24, mifupani teremka kama sega la asali. Ndivyo Mungu anavyotaka maisha yetu. Na anaandika kwenye Zaburi ile ya 50 mstari wa 19 mpaka wa 20, pale ambapo mtu anatamka ukizuie kinywa chako kisinene mambo ya uchongezi. Anaandika kwenye Mhubiri sura ya 5, anaandika vizuri sana. Ule mstari wa 4, usiruhusu kinywa chako kikukoseshe. Hivi kukoseshana kwenye vinywa ndio tunaongeza moto kwenye maisha. Lakini turudi tukae kwenye nyumba za ibada, tufundishe utu. Thamani ya mwanadamu, ana thamani, ana haki ya kuishi. Mungu aliyemuumba. Mbona Mungu amuui? Wewe ndio nani? Wewe sekretari wa Mungu. Mungu mwenyewe hajamuua. Wewe unaamuaje kumuua wewe? Wewe umemleta mtu duniani. Hiyo ndio kupoteza utu kabisa. Yaani tunakwenda kama vile, yaani nafuu hata ukutane na simba kuliko kukutana na mwanadamu leo. Tunapoteza dira. Kwa nini? Nafasi ya Mungu haimo. Na kwa nini? Wakati kama vile tumeshindwa, kama tumefeli wahubiri ujue. Tumekata tamaa, tunafundisha mambo mengine badala ya kuwapandikizia watu nafasi ya utu. Kila eneo, kuanzia mashuleni tupandikize nafasi ya utu, kwamba sisi tuna akili, nyumbani nafasi ya utu, nyumba za ibada nafasi ya utu, kila mahali. Nafasi ya Mungu. Mungu ana nafasi kweli.
Kiona hivi nafasi ya Mungu ni ndogo sana. Shetani amechukua nafasi kwenye mioyo yetu juu. Watu wa tabia ya mwilini wanaitwa. Mtume Paulo anawaita kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 wa kuanzia mstari ya mwanzo, anasema ikiwa kwenu kuna faraka, ikiwa kwenu kuna fitina, nyie si watu wa tabia ya mwilini. Hawa na tunauana, unajua tunaenda kwenye nyumba za ibada. Hakuna kumcha Mungu, tabia za mwilini. Hakuna imani, unaenda kusisimka tu, oh glory to God. Oh haleluya, tunasisimka tu. Wewe bwana. Mungu akichungulia hata imani chembe haioni. Ukiwa na imani huwi mtu. Anaandika kwenye Luka.